Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Ni Jumanne nyingine, mtazamaji wa Channel 10, kupitia Utalii wa Ndani tunakutana hapa na kuyafahamu yale ambayo tumekukusanyia kwenye anga hizi za utalii wa ndani, na mwenyeji wako ni mimi Samira Kiango, ambapo tutakumbuka wiki iliyopita tuliangalia zaidi uzinduzi wa utafiti wa utalii wa ndani na mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa nchi yetu, na vile vile kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Tulipata mengi kutoka kwa waziri husika mwenye dhamana hiyo ya maliasili na utalii, Dr. Damas Ndumbaro, ambapo utafiti huo utakwenda kutoa fursa ya kujua mianya ya fursa za kitalii zilizopo kwa kulinganisha watalii wa ndani na watalii wa nje. Na tuliona jinsi waziri akidadavua hatua moja hadi nyingine. Na kwa kuwa utalii wa ndani ni mpana na una fursa nyingi, kupitia utafiti huo ambao unatarajiwa kukamilika rasmi April 30 mwaka huu, ukienda kuonyesha wapi sekta hiyo ilipotoka, ilipo na inapokwenda. Hayo ni kwa muktasari tu kwa wiki iliyopita juu ya uzinduzi wa utafiti wa utalii wa ndani na mchango wa sekta hiyo ya utalii katika uchumi wa nchi yetu. Na kwa wiki hii bado tunaendelea kuangalia mambo mengine mazuri tu katika kuhakikisha utalii wa ndani unazidi kuchanja mbuga. Si ndio bwana? Ndio, lazima uchanje mbuga. Na tunaona jinsi ambavyo serikali hii ya awamu ya sita na yenyewe ikiwa ina sapoti kwa ukubwa wake sekta hii ya utalii wa ndani. Kwa hiyo na sisi kama Channel 10 kupitia utalii wa ndani tunasema ni lazima tuisapoti serikali yetu katika kutangaza utalii wa ndani na sio tu kuachia wageni, na sio kama wageni watu wataki, la hasha, wageni tunawataka, wanatupatia kipato, lakini sisi kama Watanzania na wenyewe tujidai na utalii wetu wa ndani, tutembee vifua mbele, tujiachie na utalii kwa sababu tunavyo vivutio vingi vya utalii ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa uchache ya wiki iliyopita, hayo ndiyo ambayo tumeangalia kwa ufupi, ambapo sasa tunaangalia tena kwenye wizara hiyo hiyo ya Maliasili na Utalii, jinsi ambavyo inaendelea na yenyewe kutoa sapoti. Tunaweza kusema ni baraka iliyoje kwa kubarikiwa vivutio halisi vingi vya utalii katika ile kuendana na dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa kipenzi Samia Suluhu Hassan, ambapo baada ya mtikisiko mkubwa ambao ulichangiwa na mlipuko wa Uviko 19, serikali kupitia wizara hiyo iliona ni vema kuanza kuipa nguvu sekta ya utalii, sekta ambayo huchangia kwa karibu asilimia 27 kwenye pato la taifa. Kama ambavyo nimekuwa nikieleza kwenye makala mbalimbali kuhusiana na serikali hii ya awamu ya sita, jinsi gani ambavyo inatoa sapoti kwa wizara husika ya maliasili na utalii, ambapo sasa hivi tumeona hapa tutakwenda pia kuangalia jinsi ambavyo wizara hii imeandaa kongamano na kubwa zaidi kuwashirikisha wadau mbalimbali wa utalii ili kutoa mafunzo maalum ya namna ambavyo serikali na wadau watakaofanya kuhakikisha wanainua sekta ya utalii na kuweza kuwavuta watalii wengi zaidi. Pamoja na kujipanga kuanzia nje ya nchi katika balozi za Tanzania, viwanja vya ndege vikubwa na vidogo, ununuzi wa ndege, serikali hii ya awamu ya sita imeingiza fedha katika sehemu mbalimbali zitakazoweza kuinuka baadhi ya sehemu zilizoathirika kwa mtikisiko wa Uviko 19, ambavyo miongoni mwa vyanzo vilivyoweza kufikiwa ni pamoja na waongoza watalii ambao hukutana moja kwa moja ama ana kwa ana ama kwa karibu zaidi na watalii. Na katika hili la kuweka utaratibu wa kuwatazama zaidi hawa waongoza watalii kuliandaliwa kama kongamano hivi, lakini kwa sasa tupate kumsikiliza mwakilishi wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Thabit Massa. Yeye alizungumza katika uzinduzi huo mbele ya wale waongoza watalii ama tuseme katika uzinduzi wa mafunzo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam inayo furaha kubwa kupata nafasi ya kuwa watu wa kwanza kwenye kufanya uzinduzi wa mwongozo wa serikali wa kupambana na Uviko 19. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikufahamishe kwamba mkoa wa Dar es Salaam tuna utaratibu, kila mwezi mkuu wa mkoa anakutana na makundi mbalimbali ya wafanyabiashara. Toka mwezi wa 10 ameshakutana na wafanyabiashara wa viwanda, wafanyabiashara wa mafuta, na katika kila kikao ajenda ya kwanza tunakuwa na mganga mkuu au wataalamu wake anatoa mafunzo au mwongozo wa kupambana na COVID, kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam tunapokea watalii wengi na kila mtalii anapata huduma katika moja ya biashara, aidha mahoteli, night clubs, bars, usafirishaji wa njia mbalimbali, mapokezi airport. Kwa hiyo katika kila mkutano ambao tunafanya na wafanyabiashara, ajenda ya kwanza inakuwa ni kutoa mafunzo ya kupambana na Uviko 19. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tumefurahi kwamba na Wizara ya Maliasili na Utalii nao wamezindua rasmi mafunzo haya kwa wafanyabiashara, na sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tayari tumeshafungua vituo vya chanjo katika kila kituo cha afya, kila hospitali, kila zahanati. Kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa sasa hivi ni uhamasishaji. Uhamasishaji ulikuwa uko chini, lakini sasa hivi kadri tunavyoenda watu wanapata uelewa na wanaopata chanjo wanaongezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa kukuahidi kwamba sisi kama mkoa kwanza kabisa tutapokea yale yote ambayo tutapata maelekezo kutoka kwa wataalamu, lakini pia tutaendelea kutoa elimu na hamasa kwa wafanyabiashara wetu wote wa mkoa wa Dar es Salaam katika makundi yote, kwa sababu tuna imani kwamba kila mfanyabiashara kwa namna moja au nyingine anatoa huduma kwa watalii, na nchi sasa hivi imeshatangaza vivutio kwa wawekezaji wa nje na watalii waje kutalii. Kwa hiyo wakiona kwamba wananchi wetu wamehamasika, wanauelewa mkubwa wa kupambana na COVID-19, tunaamini kwamba ujio wa watalii utaongezeka zaidi na mapato ya nchi yataongezeka zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawakaribisha sana, lakini pia wizara tutaendelea kushirikiana na katika kila hatua ya kuhakikisha kwanza tunashiriki wote kwa pamoja kupambana na Uviko 19.
Huyo ni Thabiti Massa akizungumza ndani ya ufunguzi wa uzinduzi wa mafunzo kwa waongoza utalii. Lakini pia katika mafunzo hayo pamoja na uzinduzi, ndugu Thabiti aliweza pia kumkaribisha mkurugenzi wa utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, ndugu Philip Chitaunga. Naye alizungumza maneno mazuri tu kwa ndugu zetu.
Katika tasnia yetu ya utalii. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Naibu Waziri. Nafahamu kwamba una shughuli nyingi sana za kufanya katika kipindi hiki, lakini kwa umuhimu ambao umeweka katika mafunzo haya, umeona kwamba usitishe shughuli zingine na uweze kujumuika pamoja nasi kutuzindulia mafunzo haya ambayo baadaye yataendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Pia naomba nichukue fursa hii kuishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye kama ambavyo nimesema toka mwanzo kwamba tumekuwa tunashirikiana nao kwa karibu sana katika kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia walengwa. Hapa Dar es Salaam tumeshirikiana vya kutosha na madaktari pamoja na ofisi ya RAS mkoa, na matokeo yake ni haya ambayo leo tunaona wakufunzi wanaendelea kuwepo. Niwashukuru vile vile washiriki ambao najua leo ni Jumamosi, wengine mmefanya kazi wiki nzima, mngependa leo kufanya shughuli zingine na kupumzika nyumbani, lakini kwa kuona umuhimu na kutuheshimu sana sisi ambao tumepanga mafunzo haya yafanyike leo Jumamosi, mmeweza kuja kwa wingi ambao wote tunawashuhudia. Ninawashukuru sana. Lakini kwa ufupi sana, mnafahamu kwamba janga la Uviko 19 lilikumba dunia, lakini sekta ya utalii ilikumbwa kipekee kwa sababu ni sekta ambayo inagusa watu na utalii ni watu. Kwa hiyo watu wasiposafiri manake hakuna biashara ya utalii. Kwa hiyo tunafahamu kwa umuhimu huo, ndio maana pia mwitikio wetu umekuwa mzuri pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tumeendelea kuwa nazo. Mafunzo ambayo tunaenda kuyafanya leo yanalenga mwongozo ambao tumeuandaa wa kukabiliana na janga la Uviko katika sekta ya utalii. Na mafunzo haya kama ambavyo mnafahamu, amesema kaimu mkurugenzi msaidizi kwamba yanalenga makundi mbalimbali. Tunajaribu kuangalia ule mnyororo mzima wa sekta ya utalii. Na mafunzo haya ni muhimu katika kujikinga sisi wenyewe kama wahudumu au wafanyakazi wa sekta, lakini pia kuwakinga wale ambao tunawahudumia. Kwa hiyo ushiriki wetu katika mafunzo haya utatufanya pia tuweze kujilinda sisi, tulinde na wale tunaowahudumia, lakini pia kurudisha biashara ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa katika hali yake ya kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio yetu kwamba katika mafunzo haya ambao mada mbalimbali zitatolewa na wataalamu wa afya pamoja na sisi katika eneo la utangulizi, yataweza kusaidia sana katika kujenga uwezo wa washiriki katika sekta ya utalii kukabiliana na Uviko. Tunafahamu sasa kwamba hali imeanza kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini nafikiri madaktari watatueleza. Tunafahamu kwamba tunaelekea kwenye chanjo ambayo imeonekana kuwa na mchango mkubwa sana katika kuhimili au kushindana na virusi vya corona. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mafunzo haya yatakayofundishwa leo yatazingatiwa kikamilifu na washiriki wote, na pamoja na hili swala ambalo linahusu chanjo. Hii ni muhimu katika kukinga afya zetu kama ambavyo nimesema, afya za wale ambao tunawahudumia, lakini pia kujenga imani kwa wale ambao tunawahudumia na kurudisha basi sekta ya utalii katika hali yake ya kawaida. Na katika fursa hii pia niombe washiriki wale ambao wanakuja kuungana na sisi leo Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo tulitoa kwenye ratiba, tuna siku mbili za mafunzo na leo ni Jumamosi, tunazindua, lakini pia tutafanya mafunzo ya kwanza, lakini tuna siku nyingine ya Jumatatu ambayo pia ningeomba hadhara hii pamoja na matangazo yanaendelea, tuwaambie wale ambao hawakushiriki leo waweze kushiriki kwa wingi.
Huyo ni kaimu mkurugenzi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, ndugu Philip Chitaunga, akizungumza kwenye uzinduzi huo wa mafunzo kwa waongoza utalii. Na hii ni nzuri zaidi na ni elimu tosha kwa ndugu zetu hawa ambao ndio waongoza watalii wanaofika hapa nchini kwa ajili ya kujionea vitu mbalimbali, lakini maliasili na utalii ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo tunasema kupitia uzinduzi na ni elimu nzuri kwao katika kuhakikisha sasa sekta hii ya utalii inazidi kusonga mbele zaidi. Na mwisho sasa, baada ya kumsikiliza kaimu mkurugenzi Philip Chitaunga kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii katika hili la uzinduzi wa mafunzo. Na sasa ni wakati wa kumsikiliza mgeni rasmi ambaye amezindua mafunzo hayo kwa ndugu zetu hawa wanaongoza watalii katika swala zima la kukabiliana na janga la Uviko 19. Na moja kwa moja sasa tumsikilize Naibu Waziri Mheshimiwa Mary Masanja akizungumza na hao waongoza watalii katika mafunzo hayo. Ama kwa hakika hii ni elimu tosha kwa ndugu zetu hawa waongoza watalii, na kwa kupitia wizara hii ya Maliasili na Utalii kwa kuzindua rasmi mafunzo ya watoa huduma za utalii kuhusu mwongozo wa kukabiliana na janga hili la Uviko 19 ni elimu tosha kwao, na hakika watakuwa wameelimika, watakuwa pia wamepata kitu kizuri zaidi. Tunaamini huko watakaporudi watakuwa ni mabalozi wazuri kuhakikisha utalii wetu unaendelea kukua zaidi. Lakini mbali ya wizara, lakini kama hivi wadau na wale wote ambao wanapenda utalii ikiwemo serikali hii ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Rais, kama ambavyo anaendelea kutoa sapoti kuhakikisha utalii wa ndani si kwa mgeni pekee, bali utalii wa ndani unamgusa Mtanzania mmoja mmoja. Na baadaye pia tutapata nafasi ya kuangalia wadau wawili watatu kutoka hii kada ya waongoza watalii na wenyewe wakizungumzia juu ya uzinduzi wa mafunzo haya.
Maliasili na utalii tumerithishwa, tuwarithishe. Mara nyingi tunapenda kuitumia salamu hii kwa sababu ndiyo nguzo ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ukizingatia kwamba sisi kama sekta ya utalii tunatunza rasilimali zilizopo, tunazilinda kwa nguvu zote, lakini tunaendeleza na kukuza utalii. Ukikitunza vizuri, ukikilinda vizuri, basi watu watatamani kuja kukiona kile ambacho umekitunza. Sasa sisi tulirithishwa na sisi tunatunza na kulinda ili tuweze kuwarithisha wengine watakaokuja. Na hiki ni kijiti, leo tulipokea, kesho watapokea wengine. Ndugu washiriki, wanahabari, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kutupa afya njema ya kuweza kukutana siku hii ya leo tukiwa wenye nguvu na wenye ari kubwa ya kupokea mafunzo haya ambayo tutaletewa siku hii ya leo. Kama mnavyofahamu, sekta ya utalii hapa nchini ina mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wetu. Kabla ya mlipuko wa janga la Uviko 19 kuikumba dunia, sekta hii ilikuwa ikichangia takribani asilimia 17.2 ya pato la taifa, pia asilimia 25 ya mauzo ya nje na asilimia 60 ya mapato yote yatokanayo na biashara za huduma hapa nchini. Aidha, sekta ya utalii imekuwa ikichangia katika uchumi wa nchi zaidi ya shilingi trilioni 6.06 ambazo sawa na dola za Kimarekani bilioni 2.6 na kuzalisha ajira takribani milioni 1.5, na ajira hizi ni za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, janga la Uviko 19 limeathiri kwa kiasi kikubwa sana sekta yetu hii ya utalii duniani, zikiwemo nchi ambazo ni masoko makuu ya utalii duniani. Kwa upande wa Tanzania, idadi ya watalii waliotembelea nchini ilipungua kutoka watalii milioni 1,527,230 mwaka 2019 hadi kufikia watalii 620,867 na huu ni mwaka 2020, sawa na upungufu wa asilimia 59.3. Aidha, mapato yatokanayo na utalii yalipungua kutoka dola za Kimarekani bilioni 2.6 mwaka 2019 hadi dola za Kimarekani bilioni 0.715 mwaka 2020.
na 2020, sawa na upungufu wa asilimia 72. Hizi ni sawa na bilioni 715. Ndugu washiriki, hata hivyo sekta hii ya utalii imeanza kuimarika kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuanzisha na kutekeleza mpango wa kitaifa wa kukabiliana na janga la Uviko 19. Hii ni pamoja na kutekeleza mpango wa chanjo kitaifa ya Uviko 19 ambao umeleta taswira mpya katika sekta ya utalii, ambapo Tanzania imekuwa eneo salama zaidi kutembelewa na watalii. Aidha, kumekuwa na jitihada mahususi za Mheshimiwa Rais katika kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia programu yake maalum ya Royal Tour, na hivyo kuwafanya watalii wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani kutembelea Tanzania. Vile vile, kutokana na ushawishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imepokea fedha kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kwa ajili ya kukabiliana na athari zitokanazo na janga la Uviko 19, na sehemu ya fedha hizo zimeelekezwa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kutumika katika kuinua sekta ya utalii nchini, ikiwemo utoaji wa mafunzo ya kukabiliana na janga la Uviko 19 katika sekta ya utalii, ambapo imekuwa ikisisitizwa na Shirika la Utalii Duniani. Na leo hii tunaenda sasa kupokea mafunzo haya ambayo yatatujengea uwezo, lakini pia tutatambua namna ya kujikinga na janga hili la Uviko 19. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, kwa muktadha huo tunakutana leo hii sasa Januari 29, 2022 kwa ajili ya tukio hili muhimu la uzinduzi wa mafunzo haya kwa watoa huduma za utalii nchini kuhusu mwongozo wa kukabiliana na janga la Uviko 19 katika sekta ya utalii. Hakika hili ni jambo kubwa kwa nchi yetu, na kwa kipekee kabisa napenda kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuzindua mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ambao utekelezaji wake umewezesha kufanyika kwa mafunzo haya. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake nzuri. Kwa ujumla, faida za mafunzo ni nyingi, kwani pamoja na mambo mengine yatawajengea uwezo watoa huduma za utalii nchini juu ya namna bora ya kukabiliana na janga la Uviko 19 kwa kuzingatia matakwa ya kiafya na usalama, pamoja na kuboresha huduma wanazotoa na hatimaye kuimarisha ushindani wa nchi katika masoko mbalimbali, ikiwemo kuvutia watalii wa kimataifa kuja nchini, hasa katika kipindi hiki cha mtazamo mpya wa utoaji huduma za utalii na usafiri kukabiliana na Uviko 19, yani the new normal of tourism and travel. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, mafunzo haya ambayo nitayazindua leo yatatolewa katika mikoa 26 na yamelenga kuwafikia takribani watoa huduma 3,900 katika sekta ya utalii. Ni wazi kwamba utalii ni sekta mtambuka na hivyo mnyororo wake wa huduma unahusisha wadau wengi. Kwa kuzingatia na kutambua hali hiyo, mafunzo yatahusisha watoa huduma mbalimbali wakiwemo watoa huduma katika tasnia ya ukarimu na huduma za malazi na chakula kama vile katika hoteli, loji na kambi za kitalii, aina mbalimbali za waongoza watalii, watoa huduma katika shughuli za utalii wa kupanda mlima, uwindaji wa kitalii, utalii wa utamaduni, wakala wa safari za kitalii, wakala wa usafiri wa anga na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika na kutoa huduma. Mfano, maafisa uhamiaji katika maeneo yetu ambayo wanapokea wageni wanapoingia hapa nchini, lakini pia kuna maaskari polisi katika maeneo ya utalii, Watendaji katika vituo na malango ya vivutio vya utalii nchini pamoja na madereva teksi wanaohudumia watalii wanapoingia nchini na wale ambao wanakuwa wa ndani ya nchi. Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa juhudi hizi za serikali ya awamu ya sita kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi zinaleta tija na manufaa kwa ustawi wa utalii nchini kama ambavyo imetiliwa mkazo katika Sera ya Taifa ya Utalii ya mwaka 1999. Katika kushirikiana kutatua changamoto mbalimbali, uendelezaji wa mazao ya utalii, kutoa huduma bora, kukidhi mahitaji ya soko la utalii na kutangaza utalii, tunatambua kuwa juhudi hizi za pamoja ziliwezesha Tanzania kuwa miongoni mwa nchi chache barani Afrika zilizofanikiwa kukidhi vigezo vya kupata hadhi ya kutumia muhuri unaotambulika kimataifa na watalii unaotolewa barani, I mean, na Baraza la Usafiri na Utalii Duniani. Baraza hili tunaliita World Travel and Tourism Council, WTTC, ujulikanao kama World Safe Travel. Vigezo hivyo vinavyotumika ni pamoja na nchi husika kuwa na mwongozo wa kitaifa wa kusimamia utoaji huduma katika sekta ya utalii na mapambano dhidi ya Uviko 19. Ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitoe wito kwa watoa huduma za utalii nchini kujiandikisha kwa wingi na kushiriki katika mafunzo ambayo yatawafikia katika mikoa yote 26. Aidha, kwa wale ambao mtapata fursa ya kushiriki, ni muhimu mkawa mabalozi wetu katika kukabiliana na janga la Uviko 19 katika sekta ya utalii kwa kuwapatia ujuzi na maarifa watoa huduma wengine katika maeneo yenu ya kazi ambao kwa sasa wameshindwa kufika hapa kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimewafanya wasiwepo leo hii hapa. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya machache, ninayo furaha kutangaza kuwa mafunzo kwa watoa huduma za utalii nchini kuhusu mwongozo wa kukabiliana na janga la Uviko 19 katika sekta ya utalii yamezinduliwa leo rasmi.
Makofi mengi kwa naibu waziri.
Natoka kwenye mafunzo haya ya Uviko 19 ambao naibu waziri amezindua leo. Sisi kama wadau tumefaidika kwa sababu tumepata mafunzo namna bora ya kuwahudumia watalii wetu na kujihudumia sisi wenyewe. Kwa mfano, hii inaweza kutusaidia sisi kupata wageni kutoka nje kwa sababu tumepata namna bora nzuri zaidi kuliko mwanzo ya.
Kwanza tunamshukuru naibu waziri Mama Masanja kwa kutuzindulia uzinduzi huu wa leo wa COVID-19. Kwanza tunashukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru kwa sababu hali ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwanzo tulikuwa na hali ngumu kama wadau wa utalii, lakini sasa hivi tunaona mambo yanakwenda vizuri na kila kitu kinakwenda sawa. Watalii wanaongezeka kulingana na jitihada za Wizara ya Utalii pamoja na Wizara ya Afya kushirikiana pamoja kutoa elimu kwa jamii, hususan sisi watu wa mahoteli.
Hao ni baadhi tu ya wadau kutoka sekta hii ya wale ambao wanaongoza watalii. Ni imani yangu mimi, lakini pia ni imani yangu kwao kwa kupata elimu, na elimu watakuwa wameipata, wameielewa na watakwenda kuwa mabalozi wazuri katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu tunaamini kupitia naibu waziri Mheshimiwa Mary Masanja kwa neno hili ambalo amelitoa katika uzinduzi huu, natumaini itakuwa ni chachu ya kupata matokeo chanya. Mimi niweke nukta, tukutane wiki ijayo kutoka hapa Channel 10, utalii wa ndani, kufahamu sasa tutakuwa eneo gani katika kuutangaza utalii wetu wa ndani, kuhakikisha unapenya mpaka maeneo ya vijijini, na tunataka kuhakikisha kila Mtanzania anajivunia, anasimama, anazungumza juu ya utalii wa ndani, kama ilivyo kauli mbiu ya utalii wa ndani inavyojieleza kwamba tumerithishwa, tuwarithishe.
Na sisi kupitia Channel 10 Utalii wa Ndani, kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakazia kwenye hili la kutangaza utalii wa ndani. Mpaka wakati mwingine, mwenyeji wako ni mimi Samira Kiango. Asante, endelea kuitazama Channel 10 katika mfululizo unaoendelea hapa katika vipindi vingine. Kwa heri.
Utalii wa ndani.